Haya, karibu tena mpenzi mtazamaji, karibu kujifunza tena. Tupo leo katika somo letu la sita nafikiri. Leo tupo kwenye somo la sita, na katika somo lililopita tulijifunza namna ya kuvalidate hizi nani input type, yani hizi taarifa user, yani hizi taarifa anazoingiza mtumiaji wa application yako, mfano kuweka username, email, password. Tulijifunza jinsi ya kudhibiti mtumiaji asitume taarifa hewa. Umeona? Sasa leo tunakuja kujifunza kuhusu checkbox na hii hapa inaitwa switch. Hii hapa switch pamoja na checkbox. Sasa hizi hapa utaona utendaji wake wa kazi inakuwa kama zinafanana fulani hivi. Ehe, kwa hiyo hizi hapa nazielekeza ili tuelewe kwa pamoja. Umeona? Sasa ukija ukiangalia hii checkbox mara nyingi kama kwenye hizi nani web, umeona kwenye application utakuta pale kwenye mfumo wa login utakuta wamekuwekea hii checkbox. Wanakwambia kubali vigezo na masharti. Umeona? Piga tiki hapo kubali vigezo na masharti. Ndio hizi zinatumika. Umeona? Pia checkbox inatumika sehemu mbalimbali. Kuna switch hapa inatumika sehemu mbalimbali. Sasa leo tutajifunza namna ya kutumia switch na hii checkbox kwa ajili ya nini? Ya kuficha hizi image. Sasa kwenye hii image ya cycle tutatumia switch, afu kwenye hii image ya nani? Hii ya pembe nne hii tutatumia checkbox. Sasa kabla ya kupoteza muda tuende tukaanze chap chap, lakini kwa yote kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, pia kushare. Share na wenzako wanaohitaji kujifunza. Wote ni wanafunzi, wote tunajifunza. Kwa hiyo weka huru kushare na mwenzio. Hapa utaona nimeburuta checkbox nimeweka hapa. Utakuja utaburuta switch utaiweka hapa. Sasa nilikuelekezeni kwamba ukitaka kuna nini kufikia sehemu ya event ya hii checkbox, sehemu ya kunani ya ku iset kui manage, inatakiwa uingie wapi? Uingie hapa kwenye event, yani unaibonyeza. Mfano hapa tumebonyeza checkbox ambayo ndio hii checkbox 1, unaingia hapa kwenye event. Umeona? Au unakuja hapa kwenye event hapa, ukishaingia kwenye event unaingia kwenye view. Umeona? Unaingia kwenye view. Sasa ukija kwenye view hapa hautoziona hapa. Umeona? Lakini ukiingia pale nilipokuelekeza mara ya kwanza hapa, itakuwa ni rahisi kufanyaje kuifikia. Umeona? Sasa mimi nataka nikuelekeze leo hapa. Hapa ukibonyeza hapa, ukija hapa utatakiwa uingie hapa, uibonyeze hapa. Kwa hiyo hapa nimekuelekeza hiyo na hii ni hivyo hivyo, ukija ukiweka hapo utaona haijabadilika chochote kwa sababu hizi nimekwambia zina matumizi kama zina fanana fulani hivi. Sasa mimi nataka nikuelekeze kwa njia hapo. Utakuja utabonyeza hapa. Umeona? Utaingia hapa kwenye view. Umeona? Kwa hapa ni activity, hapa ni view. Kwa hiyo utaingia hapa kwenye view. Kisha ingia hapa kwenye view unaziwekaje ziwe hapa na zenyewe zijipange hapa kama ilivyojipanga hii nani button. Utakuja hapa kwenye hii plus, utabonyeza, kisha bonyeza kwenye hapa plus, utaona hizi hapa zimekuja hivi. Kwa hiyo wewe utashuka utaitafuta jina lake. Ukishuka chini kabisa huku utaziona hizi hapa. Kuna hii checkbox, utaona zipo nyingi nyingi, lakini wewe angalia hapa kwenye nani, kwenye on checked hapa, on checked. Umeona? On checked. Ukiangalia hapa utaona kuna haka box alafu kamepigwa tick haka hapa kadogo hapa. Na hapa hivyo hivyo utachukua hii kwenye on checked. Kwa hiyo utachukua hii, utachukua na hii, utakuja utabonyeza hapa. Ukibonyeza hapa utaona zimekuja hapa. Sasa hapa ndo tunakuja kuseti sasa. Hapa utaingia, tuanze na hii switch. Kisha ingia kwenye switch hapo, utakuja, nimefundisha kwenye tutorial iliyopita matumizi ya block ya error, yani if error iko hii ya if error hii hapa. Hii block kwenye tutorial iliyopita nimefundisha, kwa hiyo utaingia hapo icheck. Sasa nikwambia hii block kazi yake ni kukubali na au kukataa. Sasa nataka tuone kwamba ikiwa ipo checked, kwa hiyo utachukua hii block hapa. Hii block inaitwa variable nani boa, umeona? Bora. Kwa hiyo utaiweka hapa. Ikiwa iko checked, if is checked then ikiwa ile switch imewekwa on, kitu gani kitokee? Umeona? Ikiwa ile switch imewekwa on, kitu gani kitokee? Kwa hiyo hapo utakuja hapa kwenye view, kwenye block zako hapa, utakuja hapa kwenye view hapa. Utabonyeza view hapa. Ukishabonyeza view utakuja hapa. Unaona hapa set, yani view set visibility. Sasa sisi tunataka kuificha ile image na kuionyesha kwamba nataka ile image switch inapokuwa on. Umeona? Switch inapokuwa on ile image ifanyaje ionekane, lakini ikiwa off ile image isifanyaje isionekane. Kwa hiyo hii block tutaichukua mara mbili. Kwa hiyo utachukua. Umeona hapa utaiweka hapa na hapa utaiweka hapa. Kwamba sasa ikiwa switch ipo on, ikiwa switch ipo on, hii image ndio ionekane. Kwa maana hiyo sasa hapa tutaseti visibility, utaweka visible, maana yake ionekane, lakini ikiwa ipo off maana yake isionekane. Hapa visibility itaweka hii gone. Hii hapa. Umeona? Utaweka hii hapa, lakini hapa tutaweka visible, hii visible. Hii usiitumie.
Ehe, hii hapa maana yake hii hapa sometime inakuwa visible, sometime inakuwa gone, maana yake hiyo haieleweki. Kwa hiyo hapa utatumia hizi. Kwa hiyo hapa ninachotaka sasa, hapa kwenye view, kitu gani ambacho sasa kitakuwa visible? Hapa unaweka sasa kitu gani ambacho unataka kionekane, na hapa unaweka kitu gani unataka kisionekane. Maana yake hapa sasa utaweka kitu gani unataka kionekane hapa. Ni image ile ya cycle view, umeona kwamba ni cycle view image ambayo ni hii hapa cycle image view. Ehe, haya. Utakuja tena hapa, kitu gani unataka kisionekane ni cycle image view. Pia nilionyesha matumizi ya variable kwamba unaweza kaja hapa kwenye variable, umeona, ili kuipata hii block ya hapa. Ukishuka huku chini utaiona huku. Umeona ni hii hapa. Utaiona ni hii hapa cycle image view kwamba nilielekeza hapo. Kwa hiyo ukiona kazi kuweka hiyo unaweza kutumia hivi. Umeona? Kwa ni wewe sasa. Sasa utakuja hapa tumeshaweka sawa, lakini bado ukija kufungua application hii image itaonekana tu. Umeona? Itaonekana. Sasa sisi tunataka image ionekanike baada ya kuweka switch on ndio ionekane. Kwa maana hiyo sasa kwanza tuanze kuipa nani jina ile switch, unaona imeandika switch. Sasa sisi hatutaki iandikwe switch. Tutaipa jina letu, tutaingia kwenye view. Ukiingia kwenye view utaingia hapa kwenye text view, set text. Nishaelekeza hii block, ukiangalia tutorial zilizopita. Tutatafuta nani block ya text hii hapa. Hii block hii hapa. Utachukua, utaiweka hapa. Ukishaweka hapo utasema sasa kwamba ikiwa ipo on, basi hapa tutaandika hide image, kwamba haya maandishi ndio yaonekane, hide image, kwamba feature image, kwamba uifiche picha hiyo image. Alafu hapa tutaweka hii cycle image view. Hapa tutaweka ni switch, hii ni switch. Hii ni switch ndio naisetia nani, kwa sababu ukiangalia hii block hapa juu ni switch 1, kwa hapa ni switch 1. Baada ya hapo sasa ikiwa ipo off, kitu gani kionekane? Utakuja sasa utaicopy block, utakuja utaiweka hapa. Ikiwa ipo off, maana yake utasema show. Show, utaandika show image hivi. Maana yake unamwambia onyesha image, maana yake mtu akibonyeza kuionyesha ile image itamwandikia hide image hivyo. Sasa hii block utaicopy kwa sababu gani? Kwenye checkbox na penyewe ni hivi. Kwa hiyo hapana tofauti. Pia unaweza kutumia ku set background color, umeona, kwa kutumia nani? Kwa kutumia nani block. Umeona? Pale nilielekeza ku set background color kwa kutumia kuna nani, kubonyeza nani sehemu husika ya nani. Mfano hapa nilisema unataka kubonyeza, mfano hii tumebonyeza line 1 afu ukaja ukaisetia background color hapa. Umeona hapa. Sasa unaweza kutumia switch nani, kutumia block ku set background color. Sasa hapa nitakuelekeza namna ya kuseti background color kwa kutumia block. Kingia hapa kwenye view. Kingia kwenye view hapo, nitakuja block hizi. Utaona utachukua block za background hizi hapa. Utaziona hizi hapa. Umeona? Sasa sisi tutumie hii. Tutumie hapi. Tutumie hii. Umeona hii hapa. Kwamba set background color. Utaikopi, utaiweka hapo. Utaikopi, utaiweka hapo tena. Alafu utachagua, maana yake hii ni switch. Ndio nataka tuisetie background color switch. Kwamba ikiwa sasa imeandikwa hide, maana yake ikiwa imeandika hivi hide, maana yake ipo on. Ikiwa imeandika show, maana yake ipo off, maana yake unamwambia sasa yule mtu afanyeje show, aonyeshe image. Maana hiyo sasa ikiwa ipo on, tunataka color ya hapa iwe blue. Umeona, mfano unachagua sasa background color, tunaweka labda blue. Umeona, unaweza kusema nichague hii blue ambayo haijakoza. Umeona? Ukaja tena ukasema background color ya hapa ikiwa off tuweke nini? Nyekundu. Utakuja kwenye red utaweka nyekundu hivi. Nimeweka nyekundu ambazo sio za kung'aa hizi. Unaona kama hapa nimepiga tiki. Kwa hiyo utachagua rangi ya kuweka. Umeona? Kwa hapa nakuwa nimemaliza hatua ya kwanza. Kwa hiyo utaicopy hii block, utachukua hapo, utachukua hii block nzima nzima hapa. Utachukua hivi. Pap. Unaona? Utakuja kuiweka hapa. Pap. Utaandikia jina unalojua wewe. Mfano hide show. Maana hapa una save block ili baadaye usije tena kusumbuka tena kuzitafuta au kublock nini sijui nini, umeona? Haya. Pia unataka set text color. Unaona unachukua block hii hapa. Set text color hii. Hiyo background color nimekuelekeza tu kama nani, kama utakuwa na matumizi ya wewe kuna nini. Umeona? Kwa hiyo utaweka hivi, utaweka hivi. Nitakuelekeza kwa nini tumetumia background hapa, maana Kwenye tutorial iliyokuwa inakuja ndio nilikuwa nataka kufundisha hichi kitu. Kwa hiyo hapa nimeona nikuelekezee moja kwa moja hapa namna ya kuseti background kwa kutumia nini? Kwa kutumia block. Kwa hiyo ndo namna hiyo, namna ya kuseti background kwa kutumia block. Kwa hiyo unaweza kuseti hata kwenye image background kwa kutumia block kwa namna hiyo. Sasa hapa na set text color kwamba text color nataka iwe blue. Maana yake hapa nitaweka blue sasa iliyokoza. Haya. Switch inapokuwa off, weke color ya text iwe nyekundu. Kwa hapa nakuelekeza na namna ya kuseti nani text color, umeona, kwa kutumia nini? Kwa kutumia block. Umeona? Kwa hiyo hapa nimemaliza, utakopi hii block utaiweka hapo. Utaiweka hapo. Kisha iweka hapo, utasave. Kisha save utatoka, utarudi nyuma. Kisha rudi nyuma. Utarudi nyuma mara moja hii hapa. Kisha rudi nyuma, utakuja na kuna checkbox. Utakuja na checkbox, utabonyeza hapa on checked change. Umeona? Utakuja na checkbox hapa na yenyewe utakuja sasa hapa. Unaona hapa juu hapa. Hapa. Tunakuja kuzitafuta zile block tulizozikopi kule. Utabonyeza hapa. Utaona block tulizozikopi kule ni hizi hapa. Umeona, utazichukua utaziweka hapa. Ukishaziweka hapa sasa, sisi tunachobadilisha hapa ni kutoka kwenye circle image view kuwa image view hapo. Kwa hiyo utabadili hapo, utabadili kutoka na switch kuwa checkbox hapo. Checkbox hapo, checkbox hapo. Umeona? Kwa utaona ni simple, ni simple mno. Checkbox hapo, checkbox hapo, checkbox hapo. Utaona kuna sehemu hapo nimeshakosea hapo, kama umeangalia vizuri checkbox hapo. Umeona? Hapa kwenye nani, kwenye hapa. Hapa hii block ya juu hapo. Haitakiwi checkbox, ni image 1 hapa. Baada hapo utatoka sasa. Utaona kwamba hapa tumemaliza kwamba mtu akibonyeza hii switch ikiwa on, hii image itaonekana, lakini ikiwa off hii image itapotea. Na hapa pia tumeweka kwamba mtu anapopiga tiki kwenye hii nani box hapa, hii image itaonekana. Akitoa ile tiki, hii image itapotea. Na haya majina pia utaona tumeyabadilisha hapa, unaona kuna checkbox na hapa kuna switch. Tumeyatoa. Switch itakapokuwa off kama hivi ilivyo, sipo off hapo unaona wameandika switch. Maana yake sasa sisi ikiwa off haitoandika hivi switch, itaandika show image. Umeona? Kwa hapa pia itakuwa hivyo hivyo. Ikiwa hajapigiwa tiki hivi itaandika show image, ikipigiwa tiki itaandika hide image. Pote tumeweka namna hiyo. Sasa bado hapa tukirun application yetu au maandishi tunayosema hapo sasa hivi tunayoyasema haya yatakuja kuonekana hapa, sijui ile background color, sijui text color hazitaonekana. Kwa sababu gani hazitaonekana? Ni kwa sababu zile tumeziweka kwenye mfumo mpaka mtu aclick hizi button hapa, hizi nani checkbox na nani na hizi na hii switch. Sasa ili kuiweka, ili mtu anapofungua application yake akuta hicho kitu tayari kipo, utaingia sasa hapa kwenye event hapa. Ukishaingia kwenye event utaingia hapa kwenye activity hapa. Kwenye activity utakuja hapa kwenye on create. Umeona? Ukishafika hapo utachukua tena zile block tulizozikopi hapa. Ukishazichukua utakuja utaziburuta utaziweka hapa. Ukishaziweka hapa sasa, angalia block unazotoa. Utachukua hizi hapa kutoka hapa, hizi za off tu. Umeona hizi za off tu hapa, hizi kutoka hapa hadi hapa. Umeona? Utazichukua hizi. Hizi. Kwa hiyo hizi utazitoa. Hii tunaona ni switch. Kwa hiyo utazichukua hizi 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 kutoka hapa hadi hapa hizi. Hizi hizi zipo kwenye error hapa hapa error. Hizi unazitoa. Umeona? Hapo kazi kuisha, hizi unazitoa unazifuta. Kwa hiyo hizi utaziweka hapa. Utazikopi sasa mara mbili kwa sababu gani? Tuna image ya nani? Tuna image ile ya pembe tatu na cycle, alafu na hii unaiweka hapa. Sasa ukitaka ucomment kitu, kuna block utakuja hapa, utaingia hapa kwenye operator. Nataka nikuelekeze kitu kingine hapa. Utaingia hapa kwenye operator hapa. Kisha ingia kwenye operator hapa, utashuka hadi chini kabisa kwa mwisho. Utachukua hii hapa block hii hapa. Imeandikwa add source direct. Utachukua hii. Umeona? Nakufundisha namna ya kucomment kitu kwamba unaweka kwamba unaandika kwamba hizi block zangu hapa zinahusu nini. Umeona? Utachukua, utaiweka mfano hapa tutakuja tutaiweka hapa. Kwamba hapa tumetenganisha. Hizi ni block za switch, hizi block za chini ni za nini? Ni za nani? Image view ile ya cycle, kwamba hapa tutabadilisha katika image view ambayo hapa hizi zinapatikana kwenye checkbox. Umeona? Kuna checkbox, kuna checkbox hapa. Umeona? Kwamba hii image view haitaonekana, umeona? Lakini checkbox maandishi yake pale yatakuwa yameandikwa show image, alafu na checkbox ile text color itakuwa ni tumeweka ni nyekundu, si ndio? Ukiangalia ni nyekundu, umeona? Text color nyekundu, lakini background yake color tumeweka nini? Ni nyekundu ya kupauka. Kwa hiyo na hapa nimekuelekeza tu namna ya kuseti color kwa kutumia block, lakini sio lazima nawe ufanye hivyo. Sasa na comment aje? Utakuja hapa kwenye, utabonyeza hapa, ukishabonyeza patakuja hivi. Hapa utaweka hivi, utaweka hizi huu mstari huu unaita nani? Utaweka hivi pap pap, alafu utaandika mfano hapa chini, hapa chini ni Umeona? Check checked. Umeona check box. Kwa hiyo unasema hapa chini ni check box. Kwa hiyo hapa ndo namna ya kucomment kwamba unatofautisha ili ujue block zako hizi za juu zinahusu nini, za chini zinahusu nini hivyo. Kwa hiyo hapa utatoka, nimebonyeza siko. Utarudi nyuma. Utarudi nyuma. Ukisharudi nyuma utakuja utabonyeza save alafu utabonyeza run. Kwa hiyo utabonyeza save alafu utabonyeza run. Aha, hapo sasa utainstall application yako. Utainstall. Baada ya kuinstall utaifungua. Sasa ukija kuangalia kuna hiyo image moja hapo bado inaonekana. Umeona, alafu ile switch imepotea. Ukija kuangalia hapa kuna kosa tumelifanya hapa, utarudi nyuma. Utarudi nyuma, utaingia hapa kwenye event. Maana yake utaona hii switch hapa, hii hapa haipo. Itakuwa tumeificha hii. Alafu ukija kuangalia hii image bado inaonekana. Hii image haitakiwi ionekane. Kwa hiyo utakuja hapa, utabonyeza hapa kwenye event, utabonyeza kwenye on create. Utaangalia sasa hizi block zako. Shida ni nini? Umeona? Ukija kuangalia hapa kwenye image view 1, umeona tumeweka isionekane. Ukija kuangalia hapa tumeweka eti switch ndio isionekane, ndio maana. Kwa hiyo hapa inatakiwa so switch, hapa ni image ile ya cycle image view hapa. Cycle image view hapa ndio inatakiwa isionekane. Alafu switch set text, umeona iandike show, umeona switch. Ehe, baada hapo ukija kaangalia na hapa hapo sawa. Umeona hapo sawa. Yes. Ndio maana pale ilikuwa inaonekana, shida ilikuwa ni hapa hapa tu. Kwa hiyo hapa utatoka utainstall sasa application yako. Kwa makosa madogo madogo yanatakiwa yanakuwa unakagua. Ndio maana nashauri unapokuwa una nani una yani kila unapopanga block zako, ukipanga block kama umeshafikisha block 5 au 10, hakikisha una run application yako kwanza ili uone tatizo inatokea wapi. Umeona, maana unaweza kujikuta unapangilia application yako inakamilika afu unakuja kuirun hivi. Kwanza inakugomea kwenye kurun, umeona inaleta errors. Umeona? Sasa ikishaleta errors hapo ni changamoto. Bado kwenye kuinani tena kwenye kuifungua, unajua kama ukiwa unatumia database, mfano kwenye database vitu vikaingia sio, ukifungua application yako lazima crash. Umeona, ndio maana nashauri kila unapotengeneza kitu kimoja kwanza unahakikisha. Umeona? Mfano kama umetengeneza login form, hakikisha ile login form baada ya kuikamilisha una run kwanza kabla ya kuendelea kwenye activity nyingine. Ehe, hapa nitakuja kuelekeza namna ya kunani ya kuanzisha activity nyingine. Utabonyeza hapa open. Ehe, utaziona zile nani zimekuja. Ehe, lakini ukiangalia hapo utaona zimebebana bebana hizi. Kwa hiyo wewe utaziachanisha kwa sababu nishafundisha namna ya kuziachanisha kama tulivyoachanisha hii switch na hizi na hii form hapa. Kwa hiyo utaona na zile image zimepotea, lakini ukija ukaangalia hapa imeandikwa show image, umeona show image. Ukibonyeza show image, tukibonyeza hii checkbox hapa, utaona imebadilika na rangi, umeona? Alafu imeandikwa hide image, lakini image pia imeonekana, umeona? Haya, tukija tukiweka off, umeona imepotea na pamerudi vile vile, na kwenye switch pia utaona image imeonekana, tukiweka off utaona image imenani. Kwa hiyo hapa kwenye switch kama hivyo nilivyoelekeza, ndio namna hiyo. Kwa hiyo hapa kwenye kuweka nani, kwenye kutenganisha hizi hapa, nilikwambia unatumia margin. Kwa hapa utatenganisha kwa margin. Margin mfano utachagua kuweka margin kwenye hii ya juu, hii checkbox, utaipa margin bottom, umeona kwamba margin chini labda 5 au 8 hivyo. Asanteni sana, tukutane katika somo linalokuja. Tutakuja kujifunza kuhusu activity nyingine. Umeona kwenye hiyo activity nyingine nitaelekeza namna ya kuanzisha activity nyingine mpya. Kwa sababu gani? Tunakuja kujifunza vitu vingine. Unaona na katika eneo letu hili hapa unaona pamejaa. Umeona? Sasa nataka tujifunze kuhusu ile linear ya nani, vertical scroll na horizontal scroll. Kwa hiyo ni lazima tuhamie kwenye activity nyingine. Na ndio hapo nakuja kufundisha namna ya kuanzisha activity nyingine. Yes. Kwa hiyo tukutane huko. Asante kwa kunisikiliza.